Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Diff, eneo bunge la Wajir Kusini, kufuatia vifo vya wasichana wawili waliofariki baada ya bomu lililokuwa limetegwa ardhini kulipuka. Ndugu hao wawili walikuwa wanalisha mifugo katika eneo ambalo lilikuwa kambi ya wanajeshi wa KDF na inakisiwa huenda mabomu zaidi yaliachwa kwenye eneo hilo.
Ni uchungu wa mzazi aliyepoteza wanawe wawili, Ilmia Abbas Haji mwenye umri wa miaka 18 na dadake Naima Abbas Haji mwenye umri wa miaka 14. Wawili hao walitoka nyumbani wakielekea kulisha mifugo kabla ya kukutana na mauti.
Kulikuwa na kisa ilitokezea hapa pale tuko saizi, ambazo tulipoteza wasichana wawili ambao ni madada,
Tulipata hiyo ujumbe na tukahusunike sana kama wakaaji wa Diff, na tunaomba jamii sana, tunasema pole sana kwa yale ambayo yametokezea.
Dada hao wawili wanasemekana kuokota kifaa ambacho hawakujua ni kilipukaji, na baada ya muda kifaa hicho kililipuka na kuangamiza.
Na walikuwa kama hawakuwa wanatambua kwamba ile kitu walikuwa nayo kwa mkono ilikuwa ni kitu ambayo inaleta kifo, na walipojaribu kugonga ikalipuka, ndio ikasababisha kifo cha maisha yao.
Kulingana na wakazi, eneo hilo awali lilikuwa kambi ya wanajeshi wa KDF na kifaa hicho huenda kiliachwa na wanajeshi hao walipohama kutoka maeneo hayo.
Eneo hii ni eneo ambayo inakuwa sana inakuanga na changamoto ya usalama, na ni kwamba inatokana na jirani wetu, majirani wetu ama ile neighboring countries ambayo tunakuwa na mambo ya usalama titi yao ndio inasababisha mambo kama hayo, kwa sababu vitu mingi masilaha kama hayo huwa inapatikana kiholelaholela.
Hata hivyo, wanajeshi wa KDF walifika maeneo hayo na kufanikiwa kulipua bomu jingine ambalo lilipatikana karibu na kwenye eneo la tukio. Aidha, wakazi wanataka wanajeshi wa KDF kufanya operesheni katika eneo hilo ili kuhakikisha hakuna kifaa hatari ambacho kinaweza kuleta madhara wanapochunga mifugo.
Tunataka kuomba wananchi kwamba wakigundua kwamba kitu ambaye hawaelewi ni nini hasa, wasijaribu kuguza ama kupigapiga ili zilete hasara kama zile zilitokezea.
Si mara ya kwanza kisa kama hiki kutokea, na sasa wananchi wanaitaka serikali kuimarisha usalama wao ikizingatiwa eneo hili linapakana na nchi jirani ya Somalia. Abdi Kafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.